Ndio eh?
Kahama.
Ni kutoka Kahama. Okay, ambaye pia na yeye ni miongoni mwa Malkia wa Nguvu. Sogea tu hapo ili tuweze kuzungumza vizuri. Miongoni mwa Malkia wa Nguvu ambao walishiriki kwenye safari ya Malkia wa Nguvu Exposure China. Kwanza ukiwa kama Malkia wa Nguvu, Bwana Bakari, nini kilikushawishi? Maana ilikuwa ni Malkia wa Nguvu Exposure China. Pengine kuna Malkia wa Nguvu huko ambaye alisikia akaona pengine inawahusu wanawake zaidi, mimi mwanaume bwana hainihusu, lakini wewe ukasema hapana, mimi ni wa kiume na naenda kushiriki. Hebu tuanzie hapo kwanza.
Mimi mara ya kwanza nilipata simu kutoka kwa Clara, kwa sababu nimekuwa ni mdau wa Clouds kwa muda mrefu kidogo toka 2018 nadhani.
Ndio.
Nakumbuka mara ya mwanzo kabisa nilikuwa mdau, lakini kwenye upande wa michezo tulikwenda Misri na Taifa Stars.
Ndio.
Yes, tulikwenda kule kwenye issue ya michezo. Baadaye mwaka gani tena tukaenda Abidjan. Alafu mara ya mwisho mimi kusafiri na Clouds ilikuwa ni Qatar World Cup.
Qatar, ya.
Yes, na hizo sehemu zote tulikuwepo na Clara.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ilipokuja issue ya Malkia Exposure ilikuwa ni simu moja tu. Yes. Niliona status yake.
Ndio.
Ameweka status. Baadaye nikamuuliza ni kitu gani? Yaani hakujibu. Alinyanyua tu simu moja.
Akakupigia akakuelezea.
Nahitaji twende na wewe kwenye hii safari.
Ndio.
Nikamuuliza safari wapi, kufanya nini? Akanambia wewe ni mjasiriamali, wewe ni mfanyabiashara. So kwa namna yoyote ile tuende pamoja. Nikamwambia sijakuelewa, kwa ndo akanieleza, akanipa mbili tatu na nini. Ikabaki wiki moja. Yes, kwa hiyo nikafanya mchakato, basi ndo safari ikawa imeanzia hapo. Yes.
Lakini pia imani yako ilikuwaje na safari kama hii? Kwa sababu kuna mwingine sawa anapewa taarifa lakini anaona kama huenda ikawa iwe isiwe, ama huenda ikawa ni ujanja ujanja hivi.
Kwa stori za hapa na pale, watu wengi ambao tumesafiri nao hasa wanawake ni kama kitu fulani walikuwa hawakiamini. Lakini kwa mimi si mmoja kutoka kwa Clara, I was very sure.
Ilikupa imani.
Sana sana sana, kwa sababu tumekwisha safiri naye hizo safari za mpira mara nyingi. Kwa hiyo hakukuwa tena na kurudi nyuma au kujiuliza mara mbili mara tatu.
Sawa.
Yes.
Labda ukishika nafasi ya mimi nashika nafasi ya watu ambao walibaki hapa Tanzania, ambao tumeona tu matangazo na hatujui nini ambacho kimeendelea.
Naam.
Tumesikia tu watu wanazungumza kuna fursa, ukajionee, utapata network, utapata nini, utapata nini. Kuna maneno mengi sana ambayo yalikuwa yakizungumzwa kuhusiana na safari hiyo.
Yeah.
Wewe ulikuwepo, umeona. Labda utuelezee nini ambacho umefaidika nacho, umepata nini, umeona nini na kadhalika.
Okay. Yeah. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi na ni mengi sana. Of course tulianza kidogo na changamoto za hapa na pale, na changamoto ambazo mimi nimeziona zilikuwa kama maeneo matatu. Changamoto ya kwanza kabisa ilikuwa ni visa. China watu wanakwenda China.
Watu ni wengi kwenda.
Ni wengi sana.
Watu ni wengi sana. Imagine saa 9 usiku uko ubalozi wa China. Inafika asubuhi saa 4 saa 5 unaambiwa nafasi.
Hakuna.
Jaribu kesho. So ilikuwa ni changamoto ya kwanza kwa sisi ambao tulikuwa hatukuwahi kwenda China, hatukuwa kwenda kabisa. Yes. Changamoto ya pili ambayo nimeiona, nime experience kwenye safari yetu ya Malkia Exposure ni umbali wa safari. Kuna masaa 4 hapa mpaka Dubai, alafu Dubai mpaka China masaa 7.
Sawa.
Sawa, tukiachana na changamoto, nataka network, kile ambacho umefaidika nacho kutoka China, kwa sababu mmetembea miji mitatu, eh?
Just imagine hapo. Yes. Yes, tumetembea Guangzhou, Foshan na U.
Miji mitatu.
You.
Ya, na niliongea na Hussein akanambia kila kitu kina maeneo yake.
Yes.
Kuna pahala mnanunua hiki, kuna pahala mnanunua hiki, kuna pahala mnanunua hiki. Umefaidika na nini hasa katika safari hii ukiwa kama wewe mfanyabiashara? Utabaki na alama ipi kuwaelezea wengine? Kwa sababu ukirudi Kahama ni lazima kuna maswali mawili matatu ambao sio wa Kahama.
Nishaulizwa mpaka sasa hivi.
Sisi tunataka wewe uwajibu hapa, kwa sababu wewe ni shuhuda, ulikuwepo katika tukio.
Sawa sawa. Kwanza kabisa ni washukuru Clouds the way walivyoipangilia safari. Alafu na wale wadhamini Silent Ocean.
Naam, Simba wa bahari.
It was very Simba Bahari. It was a very very good trip. Ratiba walivyoipangilia, muda tuliofika,
Ndio.
Zile safari zote tulizokwenda, maeneo yote tuliyokwenda, walikuwa wamejipanga vizuri na kila kitu kimekwenda vizuri.
Mm.
Unajua shida sio kwenda China.
Mhm. Mhm.
Shida unakwenda China lini?
Mm.
Shida unakwenda China kufanya nini?
Mm.
Mm.
Shida unakwenda China sehemu gani?
Mm.
China ni nchi kubwa sana ujue.
Ndio.
Sasa kama alivyosema dada yangu hapo kwamba kuna vitu fulani vinapatikana eneo fulani. Ukienda sehemu tofauti na ambako vinapatikana vile vitu, unaweza ukavikuta lakini kwa bei kubwa au sio katika ile quality ambayo wewe unahitaji.
Mm. Unahitaji.
Yes. Kwa hiyo kwa safari yetu sasa ambacho tumefaidika nacho sana hasa mimi, kwanza nimepata kutembea.
Mhm. Mm. Mhm.
China unajua ukisikia tu hivi China ni nchi kubwa,
Mm.
Mm.
inavutia na nini, kwa na imepangiliwa vizuri, imewekwa mazingira yake ni mazuri sana. Kwa hiyo nimefaidika, nimefanya some sort of utalii.
Mm. Mm.
Yes. Lakini pili nimepata elimu.
Mm.
Elimu ya kibiashara au ujasiriamali.
Mhm.
Yes. Kujua sasa kwamba mimi nafanya biashara fulani.
Ndio.
Biashara yangu inapatikana maeneo gani? Biashara yangu inakuwa nzuri kwenye kipindi gani? Kwa
Mm.
Mm.
hiyo Clouds wametupeleka na tukakutana na wenyeji wetu kule, wakawa wanatuelezea kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine.
Mm. Mm.
Mm.
Hilo ni jambo kubwa sana sana ambalo kwa ujumla wetu tumefaidika nalo na ambalo sio rahisi kulikuta kwa mtu mwingine.
Mm. Mhm.
Wewe unaweza ukamchukua sister hapo ukampeleka China, lakini itakuwa ni mpaka sehemu fulani alafu unarudi.
Okay.
Mm.
Siku nyingine inaweza akashindwa kwenda au akaenda lakini akarudi pale pale. Kumbe kuna sehemu nyingine ambapo kuna vitu bora, bei nzuri na kwa urahisi ambao angeweza kupata.
Aha.
Kwa hiyo kwa trip yetu sisi imekuwa the best.
Mm.
Sawa.
Sawa, ukiachana biashara ambazo mbali na biashara na masuala mengine kwa mfano ya viwanda, viwanda, mambo ya ujasiriamali lakini kwa kutumia mikono, kwa kutumia nyenzo, labda nasema nyenzo rahisi.
Naam. Naam. Nyenzo rahisi.
Vipi huko China?
China ina kila kitu.
Mhm.
Yes, ukienda kwa ukubwa utakutana na vitu vikubwa, ukienda kwa kati utakutana na vitu vya katikati, na ukienda kwa udogo pia utavikuta vitu vya udogo.
Mm. Kubwa? Mm. Mm.
Kwa
Mm.
Mhm.
hiyo ni namna wewe ambavyo umejipanga, namna ambavyo wewe umejiandaa.
Mm. Mm.
Lakini ambacho naweza pia kusema kwamba miaka kadhaa huko nyuma China ilikuwa ni nchi ya kawaida tu, ilikuwa ni nchi ya kawaida kama zilivyo nchi nyingine au kama ya kwetu.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini ule uthubutu wa watu wake, mipangilio na labda pengine labda na uongozi aidha kama serikali imewatengeneza watu katika mazingira ambayo kwamba mtu anafanya kazi kweli kweli.
Mm. Mm. Mm.
China watu wake wanafanya kazi, wanafanya kazi sana.
Mm.
Unaweza ukatembea kwa muda fulani ukaona watu wachache, lakini ikifika muda wa kutoka makazini
Unaona watu shazi, watu wanamiminika.
Mm.
watu ni wengi sana, watu ni wengi sana. Lakini pia kuna utofauti wa biashara wanavyofanya na sisi.
Aha.
Mm.
Utofauti yake ni upi?
Mimi nikija dukani kwako naweza nikakuuliza, labda unauza simu. Brother, hii simu bei gani? Unaweza ukanijibu tu rahisi 5,000, 7,000, 200,000, lakini alafu ukaniacha ukaendelea labda na ratiba zako na mtu mwingine.
Mm.
Lakini kwa Mchina utainunua tu hiyo simu.
Namna anavyokuwa na aha.
The way ana care, the way anazungumza na wewe, the way anakushauri, anakupa na option 3, 4, 5. Na unaweza kujikuta umekwenda labda pengine kwa lengo la kununua simu ya 300,000, ukajikuta unanunua simu ya milioni 3.
Mm.
Customer care, good customer care.
Exactly. Kwa hiyo kuna utofauti fulani au kuna mazingira fulani ambayo nimeyaona, wote kwa ujumla tumeyaona, ambayo yametufundisha kitu cha tofauti kidogo.
Mm. Mm.
Ni sawa.
Inawezekana kuna watu huku siku wanafanya lakini sio kwa level ile ambayo.
Mimi nashukuru umeongea hilo la good customer. Tanzania tunalo hilo tatizo kubwa sana.
Eh, ye, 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 ye.
Yaani Mtanzania akishajiona na duka lake kaishajaza nguo zake na nini, bro atakuuzia utafikiri unaomba bure.
Naam.
Na siku nyingine hawa mitandaoni ambao wanajifanya wanatumia fursa na wenyewe pia
Naam.
Ni changamoto.
jeuri, wana majibu ya ajabu. Yaani aisee, Mtanzania ni mtu mmoja anatosheka kupitiliza. Kwa hiyo ni darasa, mmeona hawa Wachina namna ambavyo wametuacha,
Mm.
Yeah.
lakini bado anakujali na kukuthamini.
Yaani kuna siku tumekwenda duka moja hivi, supplier mkubwa kabisa, mkubwa sana, mkubwa sana, anaitwa Nina, nimesahau kidogo jina la mbele pale.
Mm. Ndio. Mm.
Nilikwenda mimi na dadangu moja anaitwa Joyce, yule malkia 2025 wa Mwanza.
Mm. Ndio.
Ndio.
Yes. Tumekwenda naye pale. Tulikuwa tunapita tu kwamba ile nikamwambia kuna vitu vya kilimo hapa mimi navihitaji. Hebu cheki. Kwa hiyo nikaenda pale kwa lengo la kuuliza tu na kuangalia afu niondoke. Tulikaa pale siku nzima.
Mm.
Na kesho yake ilikuwa ni Jumapili, lakini akamwagiza kijana afungue kwa ajili yetu.
Anashawishi.
Just imagine tulienda kwa ajili ya tu kuuliza afu tuondoke. Lakini tulikaa pale siku nzima na kesho yake tukarudi pale pale.
Mm. Mm.
Yes.
Somo zuri sana hilo, na Wana Clouds nafikiri na wenyewe wamepata kulisikia, kwa sababu narejea tena, Watanzania tuna kiburi na kiburi ambacho hakina maana.
Customer care haipo.
Yaani hatuna lolote alafu tuna kiburi. Kwa sababu siku hizi madukani unaweza kukuta unaenda na hizi maduka siku hizi wanafunga wifi. Unaweza kukuta mfanyakazi unamuuliza shati bei gani?
Yuko busy.
10,000. Sio nini? Yaani hana habari na wewe kabisa.
Ni kweli.
Na wana kauli zao, ukitaka nunua, usipotaka wasalimie.
Basi nenda.
Wanunuzi wako wengi. Mimi nimeona mara nyingi sana. Sasa mimi ni mtu ambaye mimi unajua niliathirika sana na tabia za kuishi Kenya. Kenya wenzetu wana discipline na maisha.
Exactly.
Kwa sasa kuna matabia ambayo nimetoka nayo kule nikija nayo hapa, kuna vitendo ukinifanyia huwa naghadhibika, naweza nikakukuta na nikakujibu mimi, haki ya Mungu.
Mambo yako tofauti.
Kwa hiyo wabongo wanaweza hata mitandaoni. Nani Titi, unaweza ukaoda kitu. Babu, ukamtafuta mtu ukampigia simu hata mara 10 mara 20 apokee, na akipokea anakuambia tuna oda nyingi.
Hapokee.
Oda gani wewe bwana? Oda gani?
Aya, mimi kitu kikubwa ambacho nataka pia niongee na brother. Sasa hivi kuna mtu anasikiliza ambaye pengine ana access ya kila kitu, kipato and
Yes.
Yes, yes.
everything, na anataka kwenda China, lakini hofu yake ni mahali atakapofikia, mwenyeji na vitu kama hivyo.
Okay.
Sasa Clouds kwa mwaka 2025 tumeileta hii Malkia Exposure China.
Yes. Yeah.
Nataka nijue treatments ambazo mlizipata kupitia Clouds ilikuwaje, kuanzia hotels, chakula, mlipataje, kilikuwa kitu gani ambacho kilikuwa extra na about chakula sasa hapo? Mlipata chakula cha asili hiki hiki cha Kitanzania ambacho mmekizoea au kulikuwa na vitu vipya vingi tu?
Sawa sawa. Yaani kiukweli maandalizi yalikuwa ni mazuri, tumekwenda vizuri na tumerudi vizuri. Nashukuru Mungu, tunashukuru sana Clouds. Wakati mimi naondoka, kuna marafiki zangu pale kama wanaitwa, mwingine anaitwa White Time Rich. Ananiambia, "Bro, unaenda kula nyoka." Unaona? Lakini tofauti kabisa kabisa kabisa. Tumepata chakula kile cha asili. Kuna watu kule wanafanya biashara ya chakula. Yes, kuna Watanzania, Tanzania wako Afrika wako wengi, wako wengi, wako wengi sana.
Wa Tanzania na Waafrika kwa ujumla.
Kwa hiyo tumepata chakula ambacho kile kile tumekizoea. Labda tofauti na kuja tu kidogo kwenye bei, kwa sababu kule ni nje na baadhi ya vitu vinasafiri nadhani kutokea huku.
Vinasafiri.
Sijapata uhakika, nitamuuliza Hussein, kuna samaki tuliwala wale tilapia sato, wale samaki wa Mwanza. Sasa nikajiuliza umetokea kwetu kule
Au hapa hapa.
unaona, lakini chakula tumepata kizuri.
Yeah.
Clouds wametutengenezea mazingira ya kufikia hoteli nzuri, kwa sababu sikutarajia kama tutafikia kwenye hoteli kubwa namna ile. Yes. Hoteli ambayo nadhani ni ya kama sio 4 star hivi basi itakuwa ni 5 star, kwa sababu unakutana na choo cha umeme.
We.
Unaweza kufanya mambo yako afu unaondoka zako, then chenyewe kinafanya.
Basi.
Na kuna sehemu niliona Hussein aliposti yale maroboti ya huduma, mlikutana nayo? Ya kumwaga. Clouds wala.
Kiukweli nawashukuru sana na nawapongeza na nawaombea Mwenyezi Mungu awape afya na kila kitu kizuri, ili wanapopanga safari nyingine watu wapate zaidi ya hiki.
Ndio.
Sisi tumepata vitu vingi sana bora, vitu vingi vizuri, maeneo mengi mazuri.
Ni kweli.
Natamani iwe zaidi ya hapa, hata wale watakaokuja baada ya sisi, japo sitokosa safari ijayo.
Kabisa.
Wawe na mazingira mazuri wa feel. Unajua wakati mwingine mtu unaweza ukampa kitu kizuri lakini nafsi yake ikawa kama anapopata kitu kizuri afu mtu akafeel, mambo yanakuwa ni mazuri zaidi.
Labda lingine nikuulize upande wa gharama.
Naam.
Unajua wewe ni mfanyabiashara ambaye ukitaka kufanya kitu ni lazima unafanya research kabla ya kuweza kufanya jambo fulani katika jambo lingine.
Yeah. Naam.
Tulitaja hapa gharama za dola elfu ngapi ilikuwa Hussein?
3,000.
Dola 3,000.
Yeah.
Umeionaje dola 3,000? Umedhulumiwa ama tunakudai?
Ni reasonable kabisa.
Tunakudai bwana.
Mimi nadaiwa.
Tumekupa vilivyokuwa za
Nadaiwa vipi? Aliyetoa wazo hili Clouds, aliyelitengeneza na watu wakafanya huu mchakato, amenipa elimu kubwa sana zaidi ya gharama ambayo mimi nimeitoa.
Yes.
Kwa hiyo mimi nadaiwa aidha na Clouds au na nchi yangu sasa, kwamba ni transform kile nilichokiona, kile nilichojifunza na kile nilichokipenda, nikitoe kule ambako watu wanakifuata, nikilete kwenye nchi yangu, iwe aidha kwa manufaa yangu, familia yangu au nchi yangu
Ukilete hapa.
Au taifa kwa ujumla.
au taifa kwa ujumla. Yes.
Gharama umeionaje? Ni rahisi kutokana na kile ambacho mmekutana nacho kule na maisha ambayo umeyaona? Umeona dola 3,000 kweli inatosha kweli? Haitakiwi iwe zaidi ya hapo kama ungeenda binafsi kwa matembezi ambayo mmetembea, vyakula mlivyokula, mahoteli ambayo mmekaa, sehemu ambazo watu mmekutana nao.
Naogopa kusema iongezwe kidogo kwa sababu ya watu wenzangu. Lakini standard imekuwa ni gharama ya kawaida sana.
Lakini
Ya kawaida sana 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 sana.
sawa. Kwa hiyo ni kama vile umekata gharama kama ungeenda wewe mmoja, si ndivyo?
Kwa maeneo tuliyotembea, mfano kwa masupplier wakubwa tuliokwenda kuwaona, viwanda tulivyovitembelea, hoteli tulizokaa, vyakula tulivyokula, kawaida kabisa.
Sawa.
Yeah.
Mbali na hapo, hebu sasa tupe picha na sisi. Unajua sisi wengine tuna midomo sana. China sijawahi kufika. Kuna namna ambavyo vitu naokota hapa nikienda kukaa pale chini ya mpilipili na mimi nawachukua wa kwangu. Barabara vipi? Mabasi mliosafiri? Maana kuna sehemu naona mlitoka mji mmoja mkaenda mji mwingine kwa barabara. Vipi barabara vipi? Kuna kitu hata kidogo ama?
Walishatoka miaka mingi sana.
Asante.
Walishatoka miaka mingi sana huko. Sana.
Yutong zinafanya kazi kule?
Yutong za kwao, sio hizi zinazoletwa huku.
Ah, ni jina tu.
Kampuni ni ile ile.
Ah, ndo nasema ni jina tu, za kule na za huku ni jina lakini tofauti.
Tofauti ni kubwa, yes, tofauti ni kubwa.
Luxury sana.
Bro, hemu waombe Clouds wakupeleke.
Kama ndege.
Inabidi.
Ndo najitengenezea mazingira Madam Sheba, unanisikia? Kwa heshima na taadhima.
Anakusikia.
Mwenyekiti, usifanye hivyo Lilian Masuka. Tunakupa nyota zako zote za kutosha. Lilian Masuka ndo alikuwa kinara.
Mwakani.
Yeah.
Ndo dereva naweza nikasema kama treni yeye ndo leli kichwa pale mbele. Kuanzia Malkia wa Nguvu imeanza mpaka tumeenda kumalizia Uchinani.
China.
Na nafikiri mwakani inaweza ikawa China si Marekani. Basi Masuka, fanya inalowezekanalo.
Atuzingatie kidogo.
Ufanye unaloweza ndugu yangu.
Ndio.
Ninamshauri kitu kimoja.
Ndio.
Pamoja na kuiandaa exposure nyingine tena, lakini asiache kuwapeleka watu China kwa sababu kubwa mbili.
China asiache.
Asiache kwa sababu kubwa mbili.
Yes.
Dunia sasa hivi imebezi China. Biashara, elimu na mambo mengine. Lakini pia utofauti wa nchi zetu na kule. Yes, watu wataenjoy watakao kwenda kwenye kipindi hicho. Yes. Kwa hiyo namwombea yule dada ni jembe.
Ah, we Lilian Masuka hatari. Muone vile vile yani.
Mtu na nusu.
Unaweza kumuona kama mnyonge mnyonge hivi.
Mdogo mdogo hivi.
Nakwambiaje, yule ni binti ambaye ni mkakamavu rohoni. Halafu ni mtu ambaye hakubali kushindwa.
Ni kweli.
Yaani ni mtu wa kutafuta solution. Akiona hii imekataa hapa hapo anaumiza kichwa, alafu ni mtu wa kushirikiana na watu. Ni mtu ambaye hajifichi na jambo kusema hili nilipige peke, yani mimi tu mimi. Anaweza kukuuliza tufanye hivi. Yani ni mtu wa watu. Sasa katika jamii ukitaka kuishi vizuri, ishi kwa mtindo huo.
Ni kweli.
Yani ishi na watu.
Nimemkubali sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kabisa kuwaongoza wanawake.
Mbili.
Blas, unajua unaweza kuwaongoza wanawake?
Wanawake si mchezo.
Kuwaongoza wanawake wakaongozeka ni jambo moja ni gumu sana.
Gumu sana.
Sana. Kuna wanaume wengi tunashindwa kuwaongoza wanawake. Lakini yule dada Mungu ambariki sana, ameongoza wanawake.
Alafu wanawake linapokujaga swala la kuongozwa na mwanamke mwenzao, wewe.
Na mwanamke. Lakini sehemu ya pili, mimi nilikwenda pia kujua maeneo gani nitapata mashine za kilimo. Kwa maana mashine za kulima, za kupanda, pamoja na vitu vya namna hiyo. Sehemu ya kwanza nilikwama kabisa. Mwanzoni pale, lakini baadaye aliniambia ngoja tufanye namna. Kwa hiyo ikafika pahala mpaka nikafika kule ambako nilikuwa napahitaji. Kwa hiyo amepambana kwa kila namna.
Kwa hiyo alitafuta solution.
Kule kule kila baada ya nusu saa ananipigia, kuna mtu mmoja hapa nimempata, hebu ngoja tuongee naye, nimtafute mtu atutafsirie au kwa sababu nadhani yeye Kichina bado. Kwa hiyo namshukuru sana na namsifu na Mungu ambariki ili aendelee kuweka mambo yake vizuri.
Sawa.
Sawa.
Mwisho tukimaliza, labda unaweza ukawa balozi ama ukazungumza vipi na Mtanzania ambaye akisikia fursa kama hizi anakuwa ni mtu wa kujivutavuta, anajikokota sana. Wewe unaweza ukamwambia nini? Unajua maisha nayo pia kutembea, tunasema unatoa tongo tongo, ubongo kidogo unausafisha.
Yes. Naam.
Ukijifungia sehemu moja akili nayo inakuwa imejifungia pale pale.
Kutembea kwingi kuona mengi.
Waswahili hawakukosea. Unatoka unaona, unajifunza. Unaweza ukamwambia nini? Maana malkia wa nguvu tunayo na ni issue kubwa. Malkia wa nguvu tunayo na tunatamba nayo na itakuwa zaidi, na hakika huko mwenyekiti wetu anawaza mengine makubwa
Yeah.
Mengi.
ya mwakani.
Sawa sawa. Mimi nachoweza kumwambia Mtanzania ambaye ananisikiliza kwa wakati huu,
Ndio.
sio rahisi mtu utoke Tanzania alafu ufike China ukutane na balozi wa Tanzania. Sio kitu kidogo.
Umeona?
Sio kitu kidogo.
Balozini.
Na tumepiga naye picha.
Tumeona sisi tumewafuatilia kuliko nyinyi mlivyokuwa mnajifuatilia. Yaani sisi tulikuwa na nyinyi
Tuliobaki yani
kuliko mlivyokuwa mnajifuatilia nyie.
Sisi tuko China lakini tunalindwa
Unaona? Haki zote mnapata.
na kila kitu very well.
Tunalindwa na serikali ya kule. Kwa hiyo utaratibu alioweka Clouds umekuwa ni mzuri sana. Mtu asisite anapopata taarifa official kutoka Clouds. Lakini tumerudi, tumepokelewa na waziri. Kitu kidogo blaza.
Si mchezo.
Uliwahi kuonana na waziri gani katika
Kitu kidogo.
Sio rahisi.
issue zako?
Kamwe.
Sawa, Titi, tumalizie China wakadondoka zao Dubai, nikaona wako desert pale.
Pale ilikuwa ni bata sasa.
Naona Dubai pale
Kuenjoy nini?
mmeona frame Dubai, mmeona Burj Khalifa, mmeona vitu vingi, mmeenda desert, umeona ule mchanga haunati mwilini. Umeona cha kwanza?
Hatari sana, hatari sana.
Hussein, mchanga ule haunati, Titi unajiweka hivi.
Eti Dakota aliniambia ule mchanga hauachi mavumbi kweli?
Haugandi.
Mimi naomba nisizungumze sana kwa sababu kuna vitu nikivizungumza watu wanahisi kama
Uongo. Kweli Titi?
Mimi nataka nijue si kama umenifunga kama.
Mimi mwenyewe najisikiza.
Wewe si ulisema hujawahi kufika. Wewe umejuaje?
China sio Dubai.
Dubai umeenda?
Titi, Dubai nimepiga mbili mama.
Ala, kama sawa sawa sawa.
Mara mbili.
Sawa.
Nimeenda ya kwanza ile Palm Tree City inajengwa. Halafu ngoja nikaenda tena hii ya juzi juzi Palm Tree City imeisha.
Kama ni hivyo sikubishi.
Yaani nachokwambia ni umeona mchanga hapo nje hapo.
Kama ni hivyo sikubishi.
Uenda kagaragara ukiinuka pale vumbi unalo mwilini. Lakini sio ule mchanga.
Ni kweli ndio.
Ule mchanga sijui una nini ese. Haunati kwenye mwili kwa jinsi ambavyo mimi nilivyouona. Na yani ni mchanga wa maajabu, alafu una rangi kama ile ya sukari nyekundu. Uongo shehe wangu?
Yaani ili mtu aende mtu athibitishe hivi. Mimi naomba watu mwakani watu waongezeke.
Ikitokea
Waende wakashuhudie kwa macho yao.
Jamani tutengeneze nani eh? Nitampa wazo mwenyekiti. Tutengeneze kibubu cha kwenda.
Ya kwenda.
Kwa sababu gani ujue ukisema uitoe moja kwa moja wakati mwingine inaweza ikawa vuta nikuvute, lakini kukiwa na ile unadunduliza kidogo kidogo, muda ukifika tayari unayo.
Exactly.
Umeona ile Sheikh Zayed Road ile Dubai frame.
Yeah.
Sasa Titi kweli kuna ile nini, kuna roundabout ya samaki ile. Kuna pavali. Titi acha bwana.
Niache basi.
Dubai. Kwa kweli brother mmeenjoy.
Sana, zaidi ya
Enjoy.
Yeah.
sana.
Hivi unajua kuna wakati unaweza ukatamani yani muda usiende, ukazuie mshale wa saa usitembee. Yani saa zigande.
Hilo limetukuta.
Unatamani muda usiende wa kurudi.
Ghafla tuko yule naambiwa kesho safari.
Aya.
Mbona kama bado hivi?
Inauma, inatokeaga hiyo.
Yaani huwezi kuamini, lakini kiukweli tunashukuru na tumefurahi na tunaomba Mungu akijalia, nadhani safari iendelee kuwa hivi, vitu viendelee kuwepo na nitawashauri Clouds kwa sababu hatujaenda tu pengine labda pengine kibiashara, lakini pia tumepata elimu, lakini pia mazingira ya kijamii, kwa sababu unajua kuna Watanzania kule wameolewa.
Wako wengi wa Bongo.
Lakini kuna Wabongo pia wameoa.
Na kuna sehemu kule Titi ukienda unaweza ukaongea Kiswahili mtu akakujibu sio kashangaa.
Hata Hussein niliona anafanya fanya harakati, sijui amefikia wapi.
Yaani unaweza ukaongeza ile yale mambo ya kibongo bongo ya kusemaga huyu nayo utasikia huyu naye vipi na wewe mwenzangu.
Ukashangaa ukajiuliza hivi vipi?
Ukashangaa kia Mungu. Kwa sababu kule kuna Watanga kibao, Wazanzibari ndio system. Na kuna hadi maskari kule ni Watanzania.
Kuna yule Mchina mmoja wanamuita Aisha pia nilimuona.
Airport pale.
Ni Mchina kabisa lakini anakwambia na ugali matembele, na wali na yeah.
Aisha maarufu sana. Sasa kwa mfano wa China sasa hivi Kariakoo wale ambao wakaa huko miaka 5 6 akienda kule Uchinani na kuwa.
Akirudi kule inakuwaje? Ni kweli?
Mbongo.
Sasa Dubai kule ndugu yangu, chunga sana Kiswahili chako. Unaweza ukadhalilika.
Kule najua wako wengi.
Ukamsema mtu akamwambia bwana nayo nikome.
Kumbe anakusikia.
Wapi? Akamwambia mimi wa Magomeni pale mtu kwa mti kwa nini si fundikia? Kaona du afu Mwarabu. Brother, nakuonea donge. Niwe tu mkweli manake nakuonea donge na sina la kufanya kwa kweli, nakuonea donge.
Kwa kweli.
Yaani natamani yani ningekuwa mimi lakini
Mwakani, mimi na wewe mwakani tudundulize tu.
Dada kishashauri.
kaisha shauri.
Dada kashauri, weka kibubu kabla hata ofisi haijafanya, anza na kibubu chako.
Unajikuta uko vizuri.
Tayari eh.
Yes, kwa sababu ukienda kule watu wengi tumekwenda nao kule. Unajua imefika pahala hasa wale wadada. Bora wanaume kidogo walikuwa straight. Lakini wadada amekwenda na hiki, anataka hiki, anataka hiki, anataka hiki.
Lazima nilitegemea hilo.
Kwa hiyo
Kawaida yetu hiyo lakini.
Nilitegemea hilo, nilitegemea.
wamempa tabu sana Lili kwa sababu mtu anawapeleka huku, mipango ilikuwa ni hivi, lakini baada ya kufika pale mtu ametaka hiki, ametaka.
Anabadilika.
Sasa unaanza kujiuliza huyu vipi? Yani kwa hiyo mimi nikushauri, anza kibubu leo.
Hiyo nilitegemea. Mapema.
Ni washauri wa Tanzania wote. Next time Clouds wakitoa hili jambo, wala watu wasisite. Wasisite na wawe na imani kwa sababu ni taasisi kubwa Clouds FM, na mpaka inafika pahala tunakuja kupokelewa na waziri sio kitu kidogo.
Brother, shukran.
Naam, asante.
Titi, mimi yangu yameniishia. Brother, nitaongea naye tu pembeni kidogo, anihadisie mengi, alafu na mimi ya China, lakini ili nikadanganye watu.
Ili utoke machozi ulie.
Nikadanganye. Dubai kidogo. Dubai napajua, ila China ndo mweupe.
Wewe unaweza ukadanganya wenzako ambao tayari wameshafika. So, kama brother amekwambia wakati anaenda kufuatilia visa, kila akienda unaweza ukafika pale saa 9 alfajiri na bado unaambiwa kesho njoo.
Bwana.
Kwa hiyo watu wengi wanaoenda huko unaweza ukaenda kutaka kumfunga mtu magoli alafu ukajikuta umefungwa wewe mwenyewe Dakota. Kwa makini.
Hongereni sana, na kubwa zaidi ni kwamba tunaposikia fursa kama hizi tunazungumza, tunarejea, ni kwamba kutoka bwana kuzuri, kutoka kunasaidia sana, kutoka kunasafisha lenzi ya jicho yako.
Asante sana. Sana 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 sana. Na kunaongeza riski pia, wajuzi wamezungumza, watu wa elimu.
Na riziki pia. Tuliambiwa safirini mashariki magharibi, kwenda kusaka riziki.
Naam, naam.
Mimi naamini Clouds tukilisimamia hili kwa miaka 5 ijayo baadaye, huenda Tanzania tukawa tumepiga hatua kubwa sana kibiashara, kifursa, kila kitu. Kila tunapoenda kujifunza tunabeba tunaleta.
Na mimi nilimwambia Mheshimiwa Waziri kwamba nilimshauri kama Mtanzania kwamba China ni nchi ambayo kijiografia kama tunaelekeana elekeana, lakini kiteknolojia wako mbali zaidi.
Wametuacha.
Kwa hiyo kupatikana nafasi tufanye sasa hawa watu ambao wanaotoka hapa wanakwenda kujifunza, ifike pahala sasa ile teknolojia, vitu ambavyo vinafanyika kule vije vifanyikie hapa hapa badala ya kwenye issue ya teknolojia.
Sasa.
Yes, kwenye issue ya pia kilimo na viwanda kwa ujumla wake. Yes, na inawezekana ni issue ya sisi tu wenyewe kuweka hivi vitu sawa sawa. Yes, na bahati nzuri kwamba mwalimu wetu aliwahi kutuambia kwamba unashauriwa hata kama elimu iko chini kwenda kuifuata. Mimi sijakwenda kufuata elimu, lakini nimeenda kibiashara na nikapata na elimu kubwa sana.
Ukapata na elimu.
Yes.
Safi kabisa. Shukran sana brother.
Asante sana.
Shukran sana na karibu tena leo tena mwanafamilia.
Yeah.
Siku idondoka Kahama tutakutafuta.
Mimi nipo na napatikana muda wote. Si mmoja
Alafu kiasili mimi mwenyewe huko huko magharibi. Mimi kwetu Tabora, nyinyi kwenu Kahama jirani tu.
sana.
Hamna shida, mimi nitakutana naye kwenye safari kwa sababu mwakani tutakuwa wote. Yes.
Karibu sana.
Haya.